Na mapema leo nikiwa katika mitaa mbalimbali kuongelea mtanange mkubwa sana wa Dar es Salaam, dabi kubwa kabisa ya wana Dar es Salaam, Young Africa pamoja na Azam FC. Nipo na moja ya mainfluencer wakubwa wa Young Africa, shabiki kindakindaki nguli, mfia timu, rais wa Makonde, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi hili la Machinjioni maeneo haya ya Kwambiku, Mheshimiwa Mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Saumu imepanda mzee?
Alhamdulillah kabisa.
Ah bwana.
Swaumu hapa ipo.
Kabisa kabisa.
Si unasikia sauti? Sauti inaanza kushekisheki.
Sawa, unaanza kushikishika, lakini mimi nataka unijibu kitu kimoja kutokana na hii dabi ya siku ya leo. Inaonekana kuwa dabi ya siku ya leo imetokea kuwa na sura tofauti na dabi ile, dabi kubwa ya Simba na Yanga. Unahisi kwa nini dabi ya leo inachukuliwa heavy kinoma noma na baadhi ya mashabiki? Kwa maana niliongea na baadhi ya mashabiki asubuhi ya leo, walisema kuwa leo ndo dabi sasa. Siku ile ilikuwa vichekesho tu, lakini leo ndo dabi. Unahisi kwa nini labda baadhi ya mashabiki wamezungumza hivi?
Unajua unapozungumza Azam na Yanga Afrika imekuwa kama mchukuliana mchumba. Yani imekuwa kama mchukuliana mchumba au mke. Sababu ndo kitu ambacho kilichokuwepo. Unajua Simba na Yanga hakuna dabi. Simba na Yanga kuna yani kama vinjegeka au unaweza kusema viroboto ndani ya uwanja. Kuna mambo mengi unaona eh? Sasa Azam kwanza wanapocheza na Yanga Afrika hawataki kufungwa. Hata sare hawataki. Kuanzia wachezaji wao mpaka viongozi wao. Na ukiangalia hata rekodi ya Yanga Afrika na Azam, yani utakuta watu ambao yani kwenye mezani wako sawa sawa. Manake Azam kwanza wana wachezaji nao wakubwa, ni wazuri. Alafu na Yanga wana wachezaji wakubwa, ni wazuri. Yaani ukiangalia upinzani mkubwa kabisa umehamia sasa kutoka katika upande wa Makolo aka wazee wa kufa kiume kutolewa kiume, umehamia upande wa Azam sasa. Sasa huku Azam kuna vita ambayo ya wachezaji, kuna vita viongozi. Umeelewa vizuri? Na kuna vita baadhi ya mashabiki mchwara walio upande wa Azam na Yanga Afrika. Kwa maana imekutana. Alafu kuna vita Feitoto na Yanga. Sio unaelewa vizuri?
Vita ya Feitoto na Yanga.
Kuna vita kila sehemu, yani kuna vita.
Ndio.
Kwa maana na alafu vile vile unapocheza na Azam ujue nyuma yake kuna nani? Kuna Kolo.
Nyuma ya Azam kuna Kolo.
Nyuma ya Azam kuna Kolo. Sawa eh?
Kolo anaingiaje sasa hapo?
Na Kolo anaingia kwa sababu sasa ugumu wa hii mechi. Inapokuja hii mechi watu wengi hawaelewi. Unajua Mambugila Tanzania hapa wako kibao eh? Hata ukiongea maneno ukweli wao wanakuambia propaganda tu. Sababu propaganda kitu ninachokijua mimi wewe huwezi kukijua. Kitu ninachokifanya mimi wewe huwezi kukifanya. Anakuja mtu mwingine anakuambia uchawi sio mpaka eti utangaze. Simba wanaloga hadharani, wanaloga wapi? Wanaloga wapi? Hajaloga hadharani Zanzibar. Sasa kuna watu uchawi hawajui. Uchawi anafikiria wakuruka, ule sio uchawi.
Ule kwani ile ni kuloga au ni vitisho tu vya mashabiki?
Yule mwanga tu. Vile vitisho tu, lakini Simba ni wanaloga saa ngapi? Mchana, na kuloga mtu muda wote wakati wote. Anaweza akakwambia mtu mimi nakuja kukuloga. Sasa dabi hii ya Mzizima hii ni ngumu kuliko ya Simba. Kwa sababu Simba anajua hapa ndo pakupata alama mimi. Yaani hapa Simba, Yanga ndo pakudondosha alama. Hapa Yanga ndo pakufungwa. Hapa Yanga akikosa kufungwa basi ndo pakusuluhu ili zipatikane alama chache tujue tunadhulumu wapi. Maana yake ugumu wa mechi hii ndio unakuja hapo. Na hilo jambo Mbugila Mbugila hawezi kuliona. Hii mechi baba, kama unavyoona picha moja naita The Headway, njia ngumu ndio hii hapa hii.
No.
The Headway, njia ngumu, script nowhere.
Picha inaitwaje hilo?
The Headway. Alafu anakuambia script nowhere, njia hakuna. Picha hiyo.
Ili Makonde somi.
Sio somi, mimi si rais wa Makonde, huwezi kuwa rais wa Makonde alafu kwa mpumbavu. Hapa jemedali haoni, jemedali si nimemfuta.
Jemedari kwa hiyo hayupo kwenye chama chake.
Nimemfuta Makonde. Hayupo kabisa kwenye chama changu.
Lakini yule Makonde halisi.
Sio Makonde yule mpumbavu, mjinga mjinga tu. Yaani wajinga wajinga kama wengine. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho kilichokuwepo. Dabi hii tukizungumza kiufundi makocha, uwezo wa makocha, uwezo wa wachezaji, ni kitu ambacho ni dabi ambayo nzito, ni mechi mzito, sio mechi ya kitoto. Ni mechi ambayo kabisa wana Yanga lazima wasimame na wachezaji lazima.